Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo tukitokea eneo hili la Gongo la Mboto karibu na Kampala University, na tumekuja kumuona dada yetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu, mwanamke mwenzetu anayejulikana kwa jina la Imaculata John, ambaye ana matatizo, amepata kupooza kutoka miguuni na anaelekea katika maeneo mengine ya mwili wake, na kupooza huku kumeendea yeye kutokuweza tena kusikia. Hawezi kusikia kabisa. Kwa hiyo habari hii imetufikisha hapa. Tunaichukua habari hii kama habari maalum kwa mwezi huu wa tatu kwa ajili ya wanawake wote, kwa ajili ya mama zetu, dada zetu, rafiki zetu, jinsia ya wanawake ambao tunalilia haki ya mwanamke. Na wakati tunakwenda kuangalia siku hii maalum kabisa duniani ya siku ya wanawake duniani, tunamtumia mwanamke huyu mmoja akiwakilisha wanawake wengi wanaopitia matatizo mengi sana kutokana na hali halisi ya umaskini uliokithiri katika familia mbalimbali, anayewakilisha hali halisi ya familia mbalimbali ambazo zinaendea kuwasusa ndugu zao kutokana na magonjwa yao. Inawakilisha wanawake mbalimbali ambao sauti zao zimeendea kuminywa kutokana na jinsi walivyo na jinsi watu wanavyoamua kuwachukulia. Anawakilisha wanawake wengi ambao wanatumiwa vibaya au wanawake wengine wanatumia nguvu zao kuumiza wanawake wenzao, lakini bado tunalilia haki ya mwanamke. Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii kushukuru kampuni ya Global Publishers kupitia kwake Imelda Mtema ambaye alituletea habari hii na tuko naye hapa siku ya leo, tutamsikia wakati tukizungumza naye. Ongozana nami, kipindi ni Mimi na Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tunatumia mtindo wa kumuuliza maswali kwa kuandika. Maswali haya nimeandika na nitayasoma kama ifuatavyo, na yeye atakuwa akisoma kusudi aweze kujibu. Lakini kwa sababu nyie kama watazamaji mnahitaji kujua, nitasoma maswali ambayo nimeandika kumuuliza. Swali la kwanza, nitapenda kumuuliza anaitwa nani? Swali la pili, una miaka mingapi? Swali la tatu, ameugua kwa muda gani? Na je, ameshawahi kwenda hospitali na kujua anaumwa nini? Ndugu zake wako wapi? Anaishije kwenye mahitaji yake ya muhimu ya kila siku? Je, ana watoto? Alishawahi kuolewa? Unawaomba nini watazamaji? Na swali ambalo tumeongezea ni pamoja na maswali kama masuala ya madawa na shule na ndugu zake. Anasema dada yake alikuwa akiishi naye Kigamboni alimtupa nje. Je, ni dada yake wa kuzaliwa? Na amesema alikuwa anaumwa msongo wa mawazo. Tunamuuliza anajuaje? Aliambiwa na daktari? Na kuna mahali tumemsikia akisema alikuwa anasoma shule iliyoko kule Kimara karibu na kwa Philbert Bayi. Je, alimaliza shule hii? Hayo ndio maswali ambayo tutamuuliza mpenzi mtazamaji.
Naitwa Imaculata John, na miaka 29 sasa.
Umeugua kwa muda gani?
Sasa hivi na miaka 14 tangu mwaka 2002 mwishoni. Nilikuwa nasoma chuo cha kompyuta. Tatizo langu lianza kidogo kidogo ganzi.
Miguuni.
Nilikuwa nahangaika mwenyewe kwenda hospitali, nikifika wanasema jaribu upime, labda ona damu imezidi. Najikongoja hivi ndio kwenda shule, naweza kuzunguzungu. Ganzi ilipofika humu miguu ikaanza kukosa nguvu. Nilikuwa nasoma nalala hapo hapo bweni pale kwenye majengo la Filbert Bayi Kimara. Ila nilipozidiwa sana matroni akaniambia nirudi kwa mtu wa karibu aniuguze. Nikaenda kwa dada yangu Kigamboni. Nikaa kama miaka 3 nikazidiwa sana. Kipindi hicho matibabu alianza 60,000. Nilikuwa najisomesha mwenyewe kwa shida, naenda kuuza mikate, naenda shule. Hadi nikamaliza chuo nikawa naumwa. Sasa wakati niko kwa yule dada, wakati mmoja akanitoa nje usiku saa 1 nikiwa nimepooza kabisa, sasa hivi kidogo na nafuu. Akaniambia mimi nasafiri kwenda Mwanza, sasa utafute pa kwenda. Nikamwambia sasa nikiwa katika hali nitakwenda wapi? Akafunga mlango akasafiri kwenda Mwanza, nikabaki peke yangu pale nje. Nikaa hadi saa 5 usiku nikataka kubakwa, ila wale vibaka wataka kunibaka. Walipokuja kugundua ni mgonjwa, wakanitafutia teksi, wakaenda kunitupa kwa mama mmoja nje huko kwa Kigamboni. Yule mama akanichukua, nikakaa naye sana kama miaka 3, nikapata nafuu kidogo. Sasa pesa kipindi hicho kwangu ilikuwa kubwa, kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea wala kufanya chochote.
Matibabu yanapanda gharama. Ndugu zangu wa karibu wengine nilikuwa nikiwafahamu ni wachache, siwaoni kabisa machoni mwangu. Kwa nimekuwa nikisaidiwa na watu nisiowajua, watu tubaki mwenye huruma ananisaidia. Nikirudi hospitali wananiambia leta hela vipimo, na nimekosa, nikawa najifariji, siku zinakwenda sina kunisaidia. Ganzi imeenda ikafika kiunoni, nikawa natembea sana nikashinda, nikawa natembea na fimbo. Kamaliza shule nikawa na fimbo. Wakanichangia wasamaria wema hela kidogo, nikaenda kupiga x-ray ya moyo. Nikaambiwa nina moyo mkubwa umevimba upande wa kushoto, hata mimi ninapopumua ndio tatizo la moyo limeenda. Nikakosa matibabu, nikawa natumia dawa za kawaida tu, tumbi kule la kidogo kidogo, kukosa pesa na mtu wa kunisimamia. Nikapata nafuu kidogo, lakini ile nafuu si ya kutembea, nashika tu fimbo natembea. Kuja kupima tena, daktari akaniambia hapo sasa bots medical, kumbe ziko Msuguri. Daktari akaniambia nimeathirika ubongo wa nyuma, mgongo, hata ukinisika hapo na uvimbe mwili.
Mtazamaji ananionyesha sehemu alizovimba mgongoni, anasema Dr. Msuguri Mbezi eneo la Mbezi huko alienda kwa dokta akamwambia kwamba ameathirika sehemu za ubongo. Kwa hiyo anaonyesha uvimbe na kweli naushika hapa, ana uvimbe mkubwa sana hapa nyuma na hapa kwenye mgongo kabisa, katika uti wa mgongo hapa kuna uvimbe mwingine.
Na naenda hivyo akaniandikia dawa, ila nilikuwa nakusikia nasikia kama kawaida, ila kwa mbali. Sasa akaniambia tatizo la kule kusikia limekutokana na ganzi kuzidi mwilini na mshipa wako upeleki damu nzuri kichwani. Kwa akaniandikia dozi ya dawa ya masikio hayo. Nilishindwa kwa sababu hospitali ya pesa, kidonge kimoja kinauzwa shilingi 3,000. Dozi vidonge 60, nitumie dozi 10 kwa miezi 3. Nikinunua vidonge vya 15,000 vikiisha nakosa narudi pale pale. Sasa hivi nimeacha kusikia kabisa, ila tatizo jingine sasa kushindwa nina utapia mlo mkubwa ambao kwenye damu yangu nyekundu. Na upungufu wa madini joto, madini ya chuma. Nikila nikishiba nasikia kwa mbali, ila ni siku nisipokula sisikii kabisa, na chakula nikipata kwa kubahatisha. Kuna siku naweza nikakosa hata maji ya kunywa, hakuna anayetumia chakula kwa kubahatisha. Huyo hapa ni binti tu mdogo wangu anauza maji mdogo hapo. Kwa kuna siku anakosa nalala kabisa bila kula chochote, ndio maana nimedhoofika sana. Nikipata sabuni nashukuru, nikikosa sawa. Kuoga kwangu kwa shida, naogea pale, najisaidia pale. Kwa nahisi mazingira magumu kwa miaka mingi navumilia tu. Mwaka jana mwezi wa 9 napenda sana kusoma magazeti. Bahati nzuri akaja kaka Haruni akanitoa kwenye gazeti, akaniambia mdogo wangu nitakusimamia dakika unapona. Siku nyingine alikuwa ananiletea chakula kilichopikwa, akanitoa kwenye gazeti nikapata 500,000. Zile 500,000 hazikutosha usafiri wangu kutoka hapo kutoka hospitali niwe na 150,000. Baada ya kumwona daktari nikawa nimepata tiba kidogo tu, nikapata nafuu kidogo. Akaniambia ataendelea kukusaidia, lakini bahati mbaya nikasikia amefariki. Kwa hiyo nikakosa matibabu mpaka sasa. Kwa hiyo pesa ninayopata haikutosha hata kidogo. Nikawa naendelea kuomba msaada kwenye magazeti nikashindwa. Hapa juzi juzi alikuja mwandishi mmoja akanitoa kwenye gazeti. Ila alipofika akasema wameshatoa mara mbili, kwa hiyo haiwezekani tena. Ndio nikamwambia sasa nafia ndani, sina mtu wa karibu wa kunijulia hata hali, umeamkaje, ni mimi mwenyewe. Jua mimi silijui miaka, kwa hiyo naomba unisaidie. Ndio akasema ngoja nijitahidi, nitaongea na Imelda huko, sina kukusaidia, mimi sina kitu, hata kazi sasa hivi sina.
Umeshawahi kwenda hospitali?
Ndio toka hapo Mbezi kwa Msuguri, tukapata vipimo vyote, ndio nikamwambia tatizo uti wa mgongo na moyo. Ile tatizo la moyo niliambiwa muda mrefu sana, nilienda kupima. Yaani kwa ujumla nina matatizo ya uti wa mgongo, Nimeathirika mgongo, ubongo wa nyuma hapa. Siwezi kutazama juu hivi. Kwa siku zinavyozidi ndivyo maradhi yanavyozidi kuongezeka.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia, haya tu ni baadhi ya maswali, lakini ametaja jina la Imelda. Sijui hata kama anamjua Imelda kati yetu ni nani, lakini bahati nzuri ni waambie mpenzi mtazamaji, Imelda ni naye hapa kutoka Global Publishers ambaye ndo ametupa kisa hiki na tuko naye hapa. Imelda, hebu waambie Watanzania ulivyopewa hii habari ilikuwaje na aliyekupa habari ni nani? Maana kuna mtu kamtaja lakini hatujui huyu mtu ni nani.
Mara kwanza nilipopata habari ya huyu dada nilipewa na kaka mmoja ambaye naye tulikuwa tukifanya naye kazi, anaitwa Deo. Akaniambia kuna dada ambaye anapata shida, nikamwambia basi nitazungumza na Hoyce kwa sababu mara nyingi tunafanya kazi pamoja na tukishirikiana na Watanzania ili kuweza kusaidia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo nilikavyoongea naye, naye akabidi tujipange tuweze kuja, na tunashukuru Mungu leo tumefika hapa.
Una vyeti vya hospitali?
Viatu vya hospitali nilikuwa navyo, ila katika kuomba kuda huku nimesahau, hata sijui viko wapi, ila faili langu liko hospitali. Alafu wakawa wameniambia sasa, kwa sababu nimeshinda matibabu, niende Muhimbili nikapiga CT scan kabisa na kuchukua vipimo upya, kwa sababu kila ninapopata matibabu sifikisi kiwango cha pesa nilichotakiwa, na ile ni hospitali ya pesa nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa nikipata pesa niende Muhimbili moja kwa moja nikaanza vipimo na matibabu upya.
Ndugu zako wako wapi?
Mimi nilikuwa na ndugu zangu wachache, wengi walikuwa wako Tanga, nilikuwa siwajui, ila nilikuwa naishi na dada yangu. Baada ya kutoka watoto wangu wakawa wamefariki, ila kutokana na hali nilionayo nadhani wenyewe wanatambua niko wapi, ila mimi sijui wako wapi kwa sababu sijawahi kuwaona. Kuna baadhi bado nilipokuwa sijazidiwa sana, niliwahi kupoteza fahamu siku mzima. Wenyewe wakupigia simu walibadilisha na laini. Kipindi hiyo nilikuwa bado nasikia sema wamekosea namba. Kwa hiyo nijitahidi, nimelelewa na watu baki ambao siwajui, ila ndugu zangu sasa sijui wako wapi. Wangekuwepo Mungu anasaidia kuchota maji, Mungu anasaidia kupata chakula, lakini sina. Hapa nilipo na hali ndapole ndani nitaga sana hapo nikuta sina rafiki wala mtu wa karibu, na kutokana na hali yangu nadharaulika sana. Hata muda mwingine ninaposema nimezidiwa leo naumwa sana, kuna ananisikiliza. Yaani nimekuwa kama mwingine cha najisi. Au naweza nikaomba kitu kwa wakati mwafaka nisikipate, nikaja kuletewa muda umeshapita. Kwa muda mwingi nalala na huzunika na mawazo, mwingi nalia tu nakaa kimya peke yangu. Nikisema nisipigie simu siwezi. Nikisema ni saa 3 na matatu nitoke pale siwezi. Unaona kuna siku najiburuza, naona vidonda hivi, najiburuza kutafuta maji ya kunywa. Kwa nyinyi ni watu wazima, ila mnajua kuishi na mtu damu nzito, ndugu yako wa damu. Huyu dada ananisaidia sana, lakini asinde nyumbani na kutafuta riziki. Kwa labda mimi nakuwa niko peke yangu. Mimi ninachosema tu jamani, hata Bartimayo alipomwona Yesu asema nataka kupona, ila nimeshakata tamaa. Hivi nadhani kwa hali niliyo nayo nitaponaje? Maradhi makubwa hivi.
Unawaomba nini watazamaji?
Mimi naomba ni matibabu, na tofauti na matibabu sana sana, na chakula pia ni cha muhimu, kwa sababu wakati natibiwa natakiwa nile chakula, nitakula mpata cha kubahatisha. Yaani naomba kwa ujumla nisaidiwe kwa kila kitu, kwa sababu sina msaada wote.
Pole sana. Pole. Pole, pole, pole. Lakini naamini watu wengi mtajiuliza, dada aliyemtupa nje msichana huyu wakati amezidiwa ni dada yake wa kuzaliwa ama ni mtu wa kawaida? Tumuulize ili swali. Ni dada yako wa kuzaliwa aliyekutupa nje?
Yaani dada yangu kabisa, yeye wa tano kuzaliwa, mimi wa saba, baba mmoja mama mmoja. Na yule ndio alisababisha mimi kuanza kuumwa, kwa sababu nitokea kijijini kwenda kwake.
Kuja kutafuta maisha, alinichukua mume wake, alikuwa na roho nzuri. Nilipofika pale akaanza kuniuliza umekuja kutafuta nini? Nikasema mume wako alinihurumia akaja kunichukua kuja kunitafutia maisha, nisome. Sasa wakati naanza kuumwa, nikitoka shule nakuta toroli la maji madumu 8 nisukume. Nikimwambia najisikia kuumwa, mimi ni chakula nala njaa kwa sababu nilikuwa na maisha naamka asubuhi nikiwa na njaa. Nakwenda chuo, nabeba mamikate, nikifika pale feri nayauza, nikimaliza ndio napata nauli naenda chuo. Kwa hiyo nikawa najisomesha na dada mmoja ambaye ananisaidia kabila mmoja. Nikamaliza chuo nikiwa nimeshika fimbo na nina vyeti vyangu na division 1. Sasa kwa sababu ya uchungu wa maisha nilikuwa nasikia tu anatembea, nashindwa, naanguka njiani. Nishawahi kuzimia pale chuo, kufika hapo hospitali nikaambiwa nimepoteza maisha. Ila kwa muda nikawa nimezinduka, ndio wakaniambia tunakuruhusu ukakaa nyumbani. Ukija kupona mwaka wowote, muda wowote tutakupokea, tunaenda katoe matibabu.
Je, ulimaliza shule uliyokuwa unasomea kule Kimara?
Nimaliza. Nilipomaliza nikaona niende practical. Kila ningeenda practical siku mbili tatu nashindwa kwa sababu ni kazi ya vitendo, ila muda mwingi nilikuwa nimekaa. Na kipindi hicho nilikuwa sifikia hatua ninapotoka mwalimu kwa huruma na wanafunzi wananisindikiza nyumbani. Mwisho akaniambia tulia nyumbani, utafute matibabu, tutakupokea mwaka wowote, siku yoyote. Utakuja kuumia. Nianze kuwa msongo wa mawazo kusema nilikuwa nikirudi nyumbani nafika na siku toroli la maji. Sijala, nimeenda shule narudi na kazi zangu. Sasa kipindi hicho ninaumwa, miguu inawaka moto. Nikiacha kufanya hivyo nanyimwa chakula. Asubuhi naenda shule. Kuna siku moja nilisikia kichwa kinauma, kinaunguruma kama gari. Nikasikia kama kitu kinapasuka hapa. Kwenda kwa daktari akaniambia una msongo wa mawazo. Hata wanaonitibu sasa hivi madaktari bingwa wanasema chanzo cha ugonjwa wangu kimetokana na msongo wa mawazo hadi sasa. Na kweli siku nikisinda nimefurahi hapa, nikala chakula nikatulia, huwa ninasikia kwa mbali. Kwa hiyo kosa tena chakula, yale upungufu wa madini ya joto unasababisha matatizo kama haya. Ndio maana unaona mikono na mishipa yangu hivi. Naweza nikala biskuti nikalalia hiyo, na nilikuwa muda mwingine na dawa kali za dawa. Sasa nikinywa maji nikaonyesha tumbo langu utakimbia, yani ngozi imeselegea kama uji, imejikunja kunja kukosa chakula. Kwa napokosa chakula na moyo unanisumbua, muda mwingine nashindwa kulala, nashindwa kupumua, inabidi nijimwagie maji niseme ili nilale, nashindwa maana kukaa nashindwa. Kwa naweza kulala nimeshikilia mti, nashindwa kupumua. Moyo wangu ni mkubwa. Ukiangalia kwenye x-ray kumbe kimbilio upande wa kushoto, nashindwa kupumua, hata kupumua.
Mimi kwa jina naitwa Jennifer. Baada ya kupata taarifa tu kwamba huyu dada anaumwa na ametupwa yuko Kigamboni, alinitafuta na kuniomba msaada kwa sababu tulikuwa tunafahamiana huko nyuma
Miaka mingapi ambayo mmekuwa mkifahamiana? Unaweza ukanitizama wakati unazungumza na mimi.
miaka kama 5 hivi nyuma. Ndio nilikuwa tunafahamiana nao, na kwa sababu tulipotezana nao na mimi mwenyewe nimekuja kumfahamu sasa hiyo mwaka jana mwezi wa 8, wakati huo tayari akiwa kwenye hali hii, na mimi nilimuuliza akawa anashindwa kutoa maelezo kwa sababu kama mnavyoona hawezi, hasikii. Kwa hiyo saa nyingine tunaongea naye kwa kubahatisha tu, unaona. Sasa mimi nikasema kwa sababu mimi nimepanga niko huku Gongo la Mboto na nina nafasi, naelewana na mwenye nyumba. Nikamwomba mwenye nyumba ili tuweze hata kama akiona mgonjwa asiweze kupata wasiwasi, ili nipate kibali kwa yeye mwenye nyumba kwanza, maana mgonjwa hali yake ni mbaya, hawezi kwenda chooni, hawezi kuoga mwenyewe, anaogea ndani. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao ni wachache sana, hawezi kuruhusu mpangaji aogee ndani na mtu baki ambaye hata hajulikani. Unaona? Kwa hiyo hicho nilimshukuru Mungu sana, lakini pamoja na hayo nilimwambia kwamba aje tu tuishi hivyo hivyo, hata kama mimi mwenyewe maisha yangu sio mazuri sana, ni ya kubahatisha hivyo hivyo. Chakula ndio tunakula, hatujai saa nyingine kulala njaa ni kweli, lakini hata kama ni chai ni nini tumekunywa, hiyo tunamshukuru Mungu. Nilikubaliana na hiyo hali.
Kwa sababu huyu ni mtu, ni binadamu kama mimi. Na kila siku kadri kila siku ninavyokucha namuomba Mungu kwamba iko siku atapona na yeye atapata maisha yake, atakuwa kama mimi.
Na tunaambiwa katika suala zima hili la yeye kutolewa nje na kulazwa nje, alitolewa na ndugu yake wa damu. Wewe kama mwanamke, na mwezi huu ni mwezi ambao wanawake duniani wanaadhimisha siku yao, aliyemtoa ni dada yake na aliyemtoa ni mwanamke kama sisi. Unalizungumziaje hili na nini ujumbe wako kwa wanawake wengine wenye roho za ukatili kama aliyezungumzwa?
Kwa kweli kitendo kama hicho hakifai kwa mwanadamu wa aina yoyote yule. Kitendo alichofanywa ni kitendo cha unyama na cha ukatili sana. Na hivyo tujifunze pia kumwogopa Mungu kwa matendo tunayoyafanya hapa duniani. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi yake. Hakumuumba mwanadamu ateseke au apate shida. Na tunapopata shida kama hizi, hata mtu mwingine yoyote yule, sio huyu tu mgonjwa, tuweze kusaidiana sisi kama wanawake na Watanzania wote kwa ujumla.
Watanzania wengi wanatizama na watu wengi wanatizama kipindi hiki na wangependa kumchangia chochote kile, lakini tunaelewa kwamba dada yetu hawezi kusikia, hata kwenye simu hawezi kuongea. Kwa hiyo wewe ndio utakayeweza kuzungumza kwa niaba yake kwa wale watataka kumchangia. Kuna watu wanataka kutoa madawa, tunaona hapa anasema chakula ndio shida na dawa na hospitali. Kwa sasa tunatafuta pesa za kwenda kumtibu na pesa za kuweza kumpa chakula. Kama unavyoona afya yake lazima ale vizuri, kama ana na hali yako unasema ni hali ya kujibangaiza. Jennifer, utaje namba yako ya simu ambayo umesajili kwa jina lako.
0713 91 92 15.
15. Na namba ambayo anatumia Immaculate.
0719 46 43 41.
Na mpenzi mtazamaji, nataka tu niwakumbushe namba hii ya Immaculate imesajiliwa kwa jina la Amina Mganda, lakini ana namba yake ya siri ambapo akimpa huyu ndugu rafiki yake anaweza kumtolea fedha. Mpenzi mtazamaji, tunaomba tuanze sasa kumchangia. Tizameni hali ya mwanamke mwenzetu. Sisi wanawake tunakwenda tunaadhimisha siku hii, mwezi huu ni mwezi wa wanawake, lakini kuna mwanamke mwenzetu ambaye sasa hivi anagugumia maumivu, anagugumia maisha, lakini tukianza tunaweza. Mpenzi mtazamaji, kabla sijafunga, kwa wale ambao wanataka kuchangia chakula, mmesikia kilalamika kikubwa ni chakula. Kikubwa hata angalia anapokaa, tumemkuta amelala kwenye kipande cha kanga, mpenzi mtazamaji, wala sio kipande cha godoro, kanga. Angalia hali yake, angalia mwili wake. Tunahitaji chochote kile ambacho tunaweza tukampatia huyu dada yetu aweze kuwa na maisha angalau yenye heshima yake. Huku tulipo ni mbali sana, hatuwezi kuwaelekeza mje mlete vitu huku, lakini tunatoa namba ya Imelda Mtema ambaye yuko katika ofisi za Global Publishers ambao wametuletea habari hii kusudi muweze kupeleka vitu pale. Ofisi ya Global Publishers iko Sinza, na natoa namba yake ya Imelda ni 0713 12533, na mnaweza mkawasiliana naye muda wote na mkapeleka chochote kile kwa ajili ya Immaculate John. Sio chakula, sio chochote, angalieni afya yake. Na hata kama tunakwenda kumpeleka hospitali, bado anahitaji kula vizuri na anahitaji kuishi maisha hata yanayoonekana ni maisha ya heshima. Mpenzi mtazamaji, nafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Tumetoka kumsikiliza dada yetu mpenzi mtazamaji ambaye anaumwa, anasema amepooza kama mnavyoona, na tuko hapa kumwombea msaada. Lakini kikubwa ambacho tumegundua, anahitaji pesa za matibabu. Hatukuweza kuona vyeti vyovyote, lakini anasema daktari wa mwisho alimshauri kwenda katika hospitali ya Muhimbili kwa vipimo vya CT scan, vipimo vikubwa, na anasema alishindwa kwenda Muhimbili kwa sababu pesa ilikuwa haitoshi. Basi tunaomba tuchange pesa hizi, na baada ya wiki chache tutazungumza na Jennifer kwa simu atuambie amepata kiasi gani na tujue hatua inayofuata ambayo itakuwa ni kumpeleka hospitali kwa vipimo vikubwa na kuendelea kuanza kupata matibabu.
Mimi na Tanzania, Jumapili saa 3:30 usiku.
Bibi, ujitambulishe, unaitwa nani, na kama mama mwenye nyumba, hili suala la kupokea mtu ambaye ni mgonjwa lakini sio mpangaji, ni rafiki wa mpangaji, unalizungumziaje?
Naitwa Mariam.
Mariam nani?
Mariam Mohamed.
Una watoto wangapi?
Na nilizaa watoto 9 lakini bahati mbaya nao 8.
Mimi nimezungumzia hivi kwa sababu ni binadamu mwenzangu na ni mtoto kama watoto wangu vile jinsi walivyo. Ilibidi nimpokee tu kwamba hata kodi ya nyumba walipi. Kaeni, manake ndugu yake shamkimbia toka Kigamboni kule, wakamtelekeza hapa kaondoka. Sasa hivyo mwacha hapa inabidi mimi nimhudumie kama mtu tu. Na misaada mingi namsaidia, namwagia haja zake, nachota maji, naogesha, na namuogesha mwenyewe. Saa nyingine anaoga mwenyewe. Sasa swala la chakula kwa hali yangu jinsi nilivyo nayo na mimi mwenyewe, hii nyumba ni kama nimewakaribisha tu kwa sababu halipi kodi. Na ndio sasa atalipa kodi mtu wa namna hiyo?
Hawalipi kodi.
Sasa nimewapokea kama watoto. Tatizo kubwa hasa ni lishe kwa mimi, hali yangu sio nzuri. Kwa mfano mboga kama hizi saa nyingine anazikataa, basi hataki.
Hataki.
Saa nyingine anataka mboga za michuzi, lakini mimi namwambia kula hizi mboga kwa sababu nalima mimi mwenyewe. Anakula lakini anataka aziunge, wakati natakiwa ale jinsi zilivyo, yeye anataka ziunge, atie mafuta na nini, namwambia kula hivi hivi.
Zilivyo.
Sasa nilimuuliza, uliwahi kutibiwa wapi? Akasema niliwahi kutibiwa si Bochi. Nikasema vipimo vingine je? Akasema vipimo vingine sijapata kwa sababu sina uwezo wa kufanya nini, wa kupata hizo fedha, nitakiwa niende nikapimwe julikane kwamba naumwa nini.
Wakupata.
Nikamwambia sawa, sasa tufanyeje? Tujitahidi, ndio kama hivi mnavyokuja, wakimpatia msaada. Niko tayari kumpeleka hospitalini. Mbona nimemhudumia, alikuwa na hali ngumu sana. Lakini mpaka sasa anaweza kukaa na anaweza hata ukimwachia jiko hapo anaweza akachemsha hata chai akanywa.
Kwa hiyo shida kubwa hapa ni lishe.
Lishe. Manake mimi kusema ukweli sina kazi. Kazi yangu ndio hivi, nikilima tu mboga niuze mafungu matatu, chakula ninachokipika saa nyingine yeye hakihitaji. Ndio tatizo lililopo hilo.
Na sisi itabidi tuchumie mboga tuende nazo.
Mboga hizi nilikotoka nimesha naweza kwenda kuwachumia kiasi. Sio mbali sana.
Bibi, hebu tuambie swala zima la mzazi, ndugu kabisa, ndugu wa damu kumtupa ndugu yake nje ya nyumba kwa sababu ya kuumwa. Hebu tuambie nyie kama wazazi, kama watu wazima mliopitia haya mambo, hili unalizungumziaje?
Yaani hilo nalizungumzia kwamba ni swala kikatili na ni la unyama. Kwa sababu mtu yote akamkota hata mtu humjui. Kwa mfano mimi kwa simfahamu, lakini mimi nimpokee, ni binadamu. Sasa kama mnafanyia hivyo ndugu yako, hata kuua unaweza kaua tu. Maana makabila huko kwao haya ni watu wakatili sana kwa kweli.
Unajua bibi, huu mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake. Siku nasema ni mwezi ambao wanawake wanatakiwa wajivunie, wapendane, wawe mstari wa mbele kusaidia wanawake wenzao.
Naelewa sana.
Hebu tupe mawazo yako wewe kama mzee, umepitia mambo mengi, eh?
Ndio, ndio.
Unawaambia nini wanawake, wasichana ambao wanakuwa sasa hivi, ambao wamekuwa ndio mstari wa mbele kuwadidimiza na kuwakandamiza wanawake wenzao?
Mimi nasema hivi, wanawake wa sasa hivi tuwe na moyo wa imani kusaidia wenzetu ambao hawana uwezo. Hata kama una uwezo kidogo, basi ukimwona mwenzako anatetereka, tuinuane, tupendane, kuonyesha upendo kwamba huyu ni mwanamke mwenzangu anaweza kanisaidia kwa hali na mali, iwe kwa magonjwa, iwe kwa uzima, kwa shida na raha. Inabidi tupendane. Hata mimi nimekosa tu uwezo, ningekuwa na uwezo ningeshampeleka hospitali zamani, kwa sababu yuko kwangu, akipata tatizo liko juu yangu mimi. Lakini kwa sababu na uwezo mdogo, basi jinsi Mungu alivyonijalia ndivyo nilivyoishi naye.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni mama mwenye nyumba, mmemsikia mawazo yake na ushauri wake. Na ushauri wake kwa kweli sio kwa ajili tu ya mtu mmoja, lakini kwa ajili ya wanawake wengi ambao wanataka maendeleo au wanataka kupiga maendeleo kwa kupiga hatua kwa kusaidia au kusaidia familia zao, ni kuanza na mwanamke mwenzako. Ni waage wa Tanzania, nichukue fursa hii kuwashukuru kampuni ya Global Publishers na magazeti yake na wafanyakazi wake wote ambao wamekuwa wakiendelea kufanya kazi na sisi kwa karibu sana kuhakikisha mambo ya jamii yanafikiwa. Sio kazi yetu tu, na hata nyie wa Tanzania kwa namba mlizoonyeshwa hapo, kama mna chochote mnataka kutupa mikasa kama hii, mnatakiwa mwasiliane nasi kusudi tuweze kuwaletea Watanzania habari hizi, kwa sababu naamini sisi na nyie tunaweza kuleta mabadiliko kwa Watanzania. Nikuage siku ya leo, endelea kutufuata katika tovuti yetu ya www.miminatanzania.com na Instagram ya Hoyce Temu. Tutumie chochote kile ambacho unadhani unahitaji sisi tuseme au tukijue kwa ajili ya jamii. Nikuage siku ya leo nikitokea hapa Gongo la Mboto karibu na chuo cha Kampala University. Naitwa Hoyce Temu, niko naye Kim Magawa. Nasema alamsiki.